Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Bartolomeo Bernard mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Ndege Wengi manispaa ya Morogoro, anadaiwa kujinyonga hadi kufa akiwa katika wodi ya ugonjwa wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Mama mzazi wa marehemu aliyefahamika kwa jina la Mariam amesema mtoto wake alifikishwa katika hospitali hiyo siku chache zilizopita akikabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa afya ya akili, lakini walipokea taarifa kuwa mtoto wao amejinyonga akiwa wodini.
Naitwa Mariamu Blashe Wangipoti, nakaa Msamvu Ndege Wengi. Kijana wangu anaitwa Bartolomeo Bernard Mteme. Ilikuwa tarehe 20 ya Jumatatu mpaka kesho ilikuwa ni wiki mbili. Bartolomeo alianza kuchanganyikiwa akiwa hapa nyumbani kwa muda kama wa wiki mbili, lakini nilipoona hali inazidi nikasema hapana, huyu itabidi tumpeleke hospitalini kwa sababu hali ya binadamu nimeona kwamba haipo kabisa kabisa. Nilipofika hospitalini walinipokea, wakaniuliza nimetokea wapi, nikamwambia Ndege Wengi Msamvu. Haya, nikaambia kwamba huyu amechanganyikiwa. Akasema kitu ambacho uligundua kwamba amechanganyikiwa ni kitu gani? Nikamwambia kitu cha kwanza alipiga kelele muda mrefu siku mbili. Siku ya tatu akapanda juu ya bati akiwa na godoro akiwa analitia moto na majirani wanajua. Nikaona sasa imeshakuwa hatari katika hali ya kifamilia. Basi wakatuandikia dawa na tukatoka na daktari tukaenda kule Sakati akiwa na sindano, akapiga sindano. Haya, wakamlaza hiyo sehemu ambayo wanaita, wakati wakipiga sindano akishalegea ndo akambeba akampeleka kwenye chumba maalum ambacho wanaishi wagonjwa wote ambao wamepigwa sindano. Baadaye wanatolewa wanaingizwa kwenye wodi. Basi ilipofika siku kama ya 4 ya 5 akawa anaendelea tu na dawa kama kawaida. Juzi hapa nimeenda akasema kwamba hali ya Bartolomeo imebadilika, anaharisha damu. Kwa hiyo kutokana na usahihi wa afya tumewazuia wazazi, ndugu kuto kuingia ndani mpaka Jumatatu, ambayo siwezi kukaa nyumbani bila kujua hali ya mwanangu naendeleaje. Nilipofika juzi nikakutana na daktari, kwa jina sifahamu sana, lakini alinieleza kwamba hali ya kijana kuna madripu hapa anapewa. Na nikauliza madripu haya yanadaiwa shilingi ngapi? Akasema hapana, madripu haya yametokea hapa hapa wodini. Kwa hiyo anaendelea na tiba hii. Dripu ngapi? Dripu 16. Naweza nikamuona? Akasema huwezi kumuona. Hata kule kwa wenzetu tumemhamisha, yuko special wodi ya mbele yake ikiwa ni humo humo. Basi hata chakula hakuweza kupokea, nilipeleka chips na kweli nikarudi nazo hadi nyumbani. Nimekaa juzi, nimeenda hivyo hivyo, tumeishia nje. Jana nimeenda hivyo hivyo, madipo yanaendelea. Na leo asubuhi nimeenda saa 12 kasoro, nikagonga, nikakuta ile karatasi, akatokea daktari. Akaniambia humu huwezi kuingia kwa sababu kama tulivyoandika, kuingia humu ni Jumatatu. Nikamwambia kijana wangu ambaye ni Bartolomeo Bernard anaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri. Kwa hiyo kama anaendelea vizuri, mimi nikarudi nyumbani. Nilifika Mwembe Songo kwa dada yangu, nikafika Msamvu ambaye ni nyumbani kwangu ambaye ni hapa. Nimekaa hivyo, fika saa 3 nikaona namba. Nikasema unapoona namba kama ulikuwa umechelewa kupokea, vema upige kwa sababu kuna matatizo. Kapiga simu, akapokea daktari ambaye kwa sauti sauti huwa namfahamu fahamu. Kuna mgonjwa hapa? Nikamwambia wewe mama Bartolomeo? Nikamwambia yeye mimi mama yake. Njoo haraka kuna shida. Kwa hiyo nilipoambiwa vile moja kwa moja nikaona shida hii, kapungukiwa damu na wiki nzima karibu simuoni. Ngoja nikaende. Nikaenda fika pale. Haya, nikamkuta nesi mmoja, nimemzoea kwa jina moja tu la Mbiligenda. Kaniambia mama Bartolomeo, hapa bwana pana musiba, Bartolomeo amefariki. Lakini katika kufariki kwake kilichosababisha zaidi ni kule kuharisha na tiba alikuwa anapata. Lakini baada ya kwenda kumpa dawa tulikuta Kijana wetu ama mgonjwa wetu amejinyonga. Sasa nikamuuliza, sisi wazazi hatuingie, nyinyi ambao ndio mpo huku, huyu mpaka amejinyonga na mlimweka peke yake special ward. Je, inakuwaje mpaka imetokea hatua hiyo? Yule akajibu kwamba huwa wanafanya kwa sababu afya ya akili haiko vizuri. Basi mimi nikanyamaza na nikaambia aliyekuja kutoa hilo shuka katumia shuka, akasema walikuja polisi kituo kikubwa ndio wamekuja kukata, na walikuja manispaa kuja kupima, mara majibu sasa hivi tunaambiwa ilikuwa kipindupindu. Sasa tukasema je, tunaweza kuchukua hiyo maiti tukaizike nyumbani? Akasema hapana, manispaa ndio wanajua. Kwa hiyo mimi nimeishia tu hapo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema jeshi hilo limepokea taarifa za utata wa kifo cha mtu huyo na sasa uchunguzi unaendelea.
Okay. Mimi naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Sisi kama jeshi tumepokea taarifa hizo kutoka kwa mganga mkuu wa hospitali hiyo ya rufaa Morogoro, ikibainisha kama kuna kifo kimetokea kwenye wodi ya inaitwa wodi grade namba 1, ambayo pale wanatibiwa au wagonjwa wenye tatizo ya afya ya akili. Kulikuwa na mgonjwa pale amepokelewa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Yeye amepatikana akiwa amekufa katika mazingira ambayo wameona watolee taarifa kwenye kituo cha polisi. Yeye anaitwa Bartolomeo Mpeme, ana miaka 26, ni mkulima mkazi wa Msamvu. Kwa hiyo sisi kama polisi tunafanya uchunguzi kuweza kubaini nini sababu hasa ya kifo chake akiwa katika maeneo hayo.